Sema usai, oh, ndugu amekutenga, oh, mabwana amekutenga, mama mkwe amekutenga, mawifi amekutenga, lakini yuko Yesu Kristo anaweza kufariji siku ya leo, anaweza kukumbatia siku ya leo. Usiangalie mazingira yako, usiangalie hali ulionayo. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mfalme anaondoka, akishuka ndani yako ile nguvu ya uzoefu inaondoka, akishuka ndani yako ukimwonyesha waliosema utafika, watashuhudia ukifika, waliosema utakufa masikini watashuhudia utajiri. Sema amen.
Unayetenda ni ajabu, kwa akili zetu tusingeweza, lakini ni wewe tu unatuwezesha. Haleluya.
Mwambie mwenzako relax.
Relax.
Mwambie acha kuogopa.
Acha kuogopa.
Mwambie yupo Mungu aliye juu ya yote.
Yupo Mungu aliye juu ya yote.
Mpigie Yesu makofi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akubariki sana kwa kushiriki ibada nzuri iliyojaa mafuta.
Amen. Amen.
Amina.
Amina.
Mungu awasaidie sana. Chukua Biblia yako na daftari tujifunze. Ukombozi wa nafsi tulianza nao Ijumaa, tunaendelea nao. Ukombozi wa nafsi. Ukombozi wa nafsi. Ukombozi wa nafsi. Ijumaa nikasema nafsi ndiyo iliyobeba vitu vyema au vitu vizuri, au ndiko mahali ambako Mungu aliwekeza chemichemi za uzima. Tulisoma kama sikosei mistari 4, tukasoma tukaona vile ambavyo ndani ya moyo wa mtu ndiko zitokako chemichemi za uzima. Na nikasema maisha ya watu wengi yamefungwa kupitia nafsi zao. Badala ya moyo wake kubeba yaliyo mema, akajikuta amebeba yaliyo mabaya.
Amen.
Na asilimia kubwa watu wengi nafsi zao zimeharibiwa kwa sababu ya miambatano. Moyo wa mtu unaenda kwa moyo wa mtu mwingine, kwa zile nafsi zinashikamana. Kwa anaweza kujikuta mtu baada ya kukaa katika mema anajikuta amekaa katika mabaya.
Amen.
Si yeye, ni kwa sababu ya uadui ulioko ndani ya mwili wake umesababisha nafsi yake kufungwa.
Yes.
Na nikasema nafsi ya mtu ikifungwa, yule mtu hawezi kuona mema, anaona mabaya, na lengo la yale mabaya kuishi ndani yake ili apate kuharibiwa. Nikasema inafuatana ndani ya nafsi yako amekufungaje. Nikaweka mfano, utakapita mbele watatu, nikaonyesha utendaji kazi wa nafsi, mwili na roho. Tukaona vile ambavyo Mungu anasema katika kitabu cha Warumi 8:23, anasema hata sisi tulio na malimbuko ya Roho, maana hata sisi tuliookoka, tulioamini, tunaugua katika nafsi zetu, tuna maumivu, kuna vitu tunavitamani viwe lakini haviwi.
Kwa sababu tumefungwa na miili yetu tunahitaji ikombolewe. Nikasema hata walioko ndani ya makanisa na wao wana vifungo. Usije ukaishi ukasema mimi kwa sababu nipo kanisani basi vifungo hamna. Hapana, Biblia inasema hata sisi tulio na malimbuko ya Roho nafsi zetu zinaugua, tukitarajia kufanyika kuwa wana wa Mungu, na tunahitaji kukombolewa. Unakuta mtu yupo kanisani lakini bado anatamani. Mtu yupo kanisani bado ana mawazo machafu. Mtu yupo kanisani bado ana fikra mbovu. Mtu yupo kanisani bado ana mambo ya kishirikina.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu nafsi yake ilifungwa katika ushirikina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna wengine nafsi zao ziliungamanishwa pamoja na roho za kichawi,
Yes.
zinahitaji ukombozi.
Amina.
Kuna wengine nafsi zao ziliungamanishwa pamoja na wanawake ama wanaume ambao waliwahi kukutana nao zamani, wakajikuta mambo yao hayaendi.
Yes.
Kila akipata mwanamke hawezi kudumu na mwanamke kwa sababu nafsi yake iliungamanishwa na mwanamke yule wa kwanza kukutana naye. Waliweka maagano mengi, yani mimi nitakuwa ni wewe, yani wewe utakuwa ni mimi, hatuja kutengana, atakuja kumwacha mwenzake afe, asije akapata amani. Nakuwa na maneno kwenye mahaba tena. Asante Mungu, watoto wako nje. Sema amen.
Amen.
Maneno mengi, unajua, yani mimi kukuacha labda nije nichizike ndio nije nikuache, yani mimi nikuache wewe, alafu baadaye ukaenda kumwacha ukaolewa ama ukaoa na ukaolewa na mwingine, unajikuta furaha hakuna, amani hakuna. Unatamani labda ufanye kitu kilete furaha, unakuta bado hauna furaha. Unatamani labda uombe ili upate amani, unaomba bado amani upati, kwa sababu nafsi yako iliungamanishwa na nafsi ya mtu mwingine tofauti na yule uliye naye.
Yes. Amina.
Tatizo limeanzia hapa. Ndio maana Biblia inasema msiwe na haraka, msiwe na nini? Na haraka. Biblia inasema usiyachocheze mapenzi kabla wakati wake.
Yes.
Ukiyachocheza baadaye unakuja kukutana na mtu mwingine unasema huyu yuko tofauti na yule. Kwa nini uliungamanishwa naye pamoja?
Yes.
Leo nataka ukombolewe kwa jina la Yesu ya.
Amina.
Nataka nafsi yako itoke kule iliko irejee kwako kwa jina la Yesu.
Yes. Amina, amina, amina.
Kuna watu unalala ndani lakini unaota sehemu nyingine tofauti na tofauti na mahali ulipolala, kwa sababu kuna sehemu ulipalalia. Ulipalalia. Kwa ile sehemu uliyoilalia haijawahi kutoka hata siku moja moyoni mwako. Si unaongea na mtu?
Amen.
Kwa unapozungumzia ukombozi wa nafsi ni mpana. Maisha ya watu wengi yamefungwa katika nafsi zao, vile walivyovibeba moyoni mwao. Nakwambia hata kama hamwezi kusema, lakini dhamira yenu itawashuhudia hiki ninachokisema. Kuna watu mpaka sasa hivi kwenye mandoa, sema amen, lakini mnawaza mnasema ningejua nisingeolewa.
Amen.
Ukifuatilia kwa nini? Kwa sababu kuna mmoja ulimpaga moyo wako na yeye alikupa moyo wako, kwa mkajikuta mmeungamanishwa nafsi zenu bila kuelewa. Leo unahitaji ukombozi wa nafsi yako ili upate kuwa huru.
Amina. Yes.
Hakuna uhuru wa mwanadamu kama nafsi yake imefungwa,
Amen. Amen.
kwa sababu itaenda tofauti na vile ambavyo imekusudia. Itaenda tofauti na vile ambavyo ilikusudia nafsi ya mtu. Kuna watu wanaapa kabisa, wanaapa, wanasema kama mimi ni mwanamke, nilizaliwa na mwanamke, nilikaa miezi 9, na kama huyu mwanaume aligusa mwili wangu, nitaona kama naweza kuwa na furaha na mwanamke mwingine. Hujawahi kuona?
Hujawahi kuona? Ni jamaa linakaa, lakini moyo wake haupo. Kwa nini? Alikutana na bingwa rohoni, mtaalamu wa rohoni, akasema kama Mungu aishivyo ameniliza, nimelia machozi haya, hautakuja kufurahi. Unakutana vidimbwi ndani ya nyumba mpaka unashangaa, unasema yametoka wapi? Kuna mtu ulimuuzia nafsi yako, afu baadaye ukaijeruhi. Ulivyoijeruhi ndio matokeo haya.
Amen.
Sema jana.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu wengine walikutana kwenye biashara, wakatengeneza ndoto pamoja, wakasema tutafanya biashara, lakini ile biashara ikaishia njiani mipango yao. Lolote analolifanya anakuta haiendi, kwa sababu kuna sehemu moyo wake alioambatanisha.
Yes.
Unafanya kazi, wewe umeondoka mwili, lakini nafsi yako bado imebaki kule. Kuna watu mnafanya kazi maofisini mwa watu, kila sehemu mkienda kufanya kazi, kazi zenu haziendi sawa. Kila sehemu mkienda kufanya ajira hamna vibali. Kila sehemu mkienda kusema nijitahidi, labda niwahi asubuhi saa 12 niwe wa kwanza, angalau bosi anipende. Unaona ndio kwanza kwamba unajipendekeza hii, kwa sababu kuna sehemu uliuza nafsi yako, uliuza utu wako wa kazi.
Amina.
Inahitaji ukombolewe, inahitaji utolewe ofisini, utolewe kwenye mavyuo uliosoma, utolewe kwenye mashule uliosoma, ili yale mandoto uache kuyaota, ili vile vifungo visiendelee kukufuatilia.
Yes. Amina. Amina. Amina.
Unahitaji ukombozi wa nafsi yako.
Yes.
Ukilala upo ofisini na vitabu, unaota ndoto. Sasa mbona naota ndoto ile ofisi? Ile ofisi nini? Uliuza nafsi yako mahali pale.
Amen.
Utaendelea kuzalisha. Kuna wengine mnatafuta hela, unatafuta uchumi, unasema Mungu nisaidie, Mungu nitie nguvu, Mungu niwezeshe. Unapambana, unatumia nguvu kubwa, unatumia nguvu kubwa, unasema Mungu nisaidie, lakini unakuta hela haziendi, kwa sababu kuna sehemu hela unazipeleka, kuna sehemu unazalisha ulimwengu wa roho, kuna sehemu watu wanapata faida kwa ajili ya nafsi yako, kuna watu sehemu na vibali kwa ajili ya kibali chako, kuna watu sehemu wanaongezeka kivyeo kwa sababu ya nyota yako ambayo umewahi kufanyia pale. Leo nataka ukombolewe kwa jina la Yesu. Kila ambaye nafsi yake iko makaburini, leo itarejea kwa jina la Yesu.
Yes.
Kila ambaye nafsi yake iko maofisini, leo itarejea kwa jina la Yesu. Kila ambaye nafsi yake ipo kwenye vyuo, leo itarejea kwa jina la Yesu. Kama unaelewa sema amen.
Amen.
Kuna mtu uko hapo na miaka 50, miaka 60, miaka 40, miaka 30, miaka 20 na ngapi, unaota ndoto shuleni ulikosoma. Unacheza na majamaa zako wote ni wazee, mna wajukuu siku hizi. Wengine mmezaa, mna watoto, mna familia. Upo shuleni na umeshika daftari, upo na kenzako fulani hivi. Mnasoma, unashtuka sana hii ndoto hii. Unakaa tena baada ya wiki nakuja. Kuna sehemu upo. Yaani wewe nakwambia lazima urudi huku, huku ndo mahali kwako. Leo watasoma namba.
Amina, amina, amina.
Nasema leo wanalo. Yes. Yeyote aliyekamata nafsi yako leo anaiachia kwa jina la Yesu.
Amina.
Yeyote aliyekamata nyota yako leo anaiachia kwa jina la Yesu.
Amina.
Yeyote aliyechukua ndoa yako leo anaiachia kwa jina la Yesu.
Amina.
Yeyote aliyechukua fedha yako leo anaiachia kwa jina la Yesu.
Amina.
Yeyote aliyeshikilia hatua zako leo anaziachia kwa jina la Yesu.
Amina.
Kama unaelewa sema amina kubwa.
Amina.
Nafsi ya mtu ndio imebeba hatima ya mtu.
Yes. Amen.
Ikifungwa hiyo, ikishikiliwa hiyo, huku utaishi maisha ambayo wanaotaka wao, wale walioshikilia nafsi yako.
Amen.
Kuna watu mnaishi maisha ambayo sio mnayotaka nyinyi, bali yale ambayo wanataka maadui zako, kwa sababu walifaulu kuikamata nafsi yako.
Amina.
Na hujui namna ya kuomba, umekaa tu, uelewi ufanye nini. Sema amen.
Amen.
Lakini leo utakombolewa kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Leo utakombolewa. Tusome Zaburi Anza 1 mpaka 11.
Zaburi sura ya 63 mstari wa kwanza hadi 11 anasema, E Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema.
Anasema, E Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Nisikilize vizuri, huu ndo wakati wa kumtafuta Mungu.
Amen. Yes.
Usiseme Mungu nitakuabudu kesho.
Amina.
Tafute leo maadamu nuru ingalipo.
Amina.
Mwabudu leo maadamu nuru ingalipo.
Yes.
Tumikie leo maadamu na nguvu.
Yes.
Leo ndo wakati wa kukaa na Mungu.
Amina.
Usisubiri kesho,
Amina.
mapema leo, kwa sababu kesho yako haijui. Leo ndo mjaze Mungu moyoni mwako.
Amen.
Leo ndo mkalishe Mungu moyoni mwako.
Amina.
Hata vijana wenzako, baba wenzako, mama wenzako bado hawajachoka na dunia. Wewe sema endeleeni, lakini mimi leo namngoja Mungu, nakaa na Mungu, namweka Mungu moyoni mwangu, nitatembea na Mungu moyoni mwangu, nitashikamana na Mungu kwenye vitu vyangu.
Yes. Amina. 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 Amina.
Haijalishi watu wanasema nini, lakini wewe inabidi ujue sasa hivi ukae na Mungu.
Yes. Amen. Amen.
Anasema
Nafsi yangu inakuonea kiu.
nafsi yangu inakuonea kiu. Kama wewe kiu yako haipo kwa Mungu, maana yake ipo kwenye mambo mengine. Vitu viwili. Ukiona wewe matamanio yako hayako kwa Mungu, ukiona wewe mawazo yako hayapo kwa ajili ya mapendo ya Mungu, ujue kuna sehemu mawazo yako yapo, kuna sehemu furaha yako ipo.
Amen.
Sasa hiyo furaha itakuwa ya muda mfupi. Sehemu iliyo salama katika nafsi ni kwa Mungu. Sasa kuna watu ambao nafsi zao zinaonea kiu. Kuna watu wasipoenda kutambika kwao mambo hayaendi, kwa sababu kiu yao ipo kwenye matambiko. Kuna watu wasipofanya mambo ya kichawi, kuna watu wananena hadi kunena kwa lugha, lakini baadaye akija kumshauri mtu, kuna mganga mtaalamu akwambie basi twende twende twende. Haya ni yeye hajali, kwa sababu kiu yake ipo huko.
Amen.
Kwa nini ipo huko? Ndiko nafsi yake iliko. Kiu ya mtu inakuwa katika kila ambacho anakiishi, kila ambacho kiko ndani yake, kila ambacho kimemzingira na kitamani kiwe, ndio kiu yake inakuwa huko. Huwezi kuwa na kitu ambacho hujawahi kukisikia. Kile unachokisikia mara kwa mara ndio kinachokutengenezea kiu. Nafsi za watu wengi zinaonaga mabaya, zinaona uharibifu, ndipo kiu yao inakuwa katika uharibifu. Lakini nafsi yako ikiona mazuri, ikiaishi mazuri, kiu yake inakuwa katika mazuri.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Anasema nafsi yangu inakuonea kiu. Leo nafsi yako imuonee kiu Bwana.
Amina.
Ifurahie kukaa na Bwana.
Amina.
Uliye hai sema amina kwa jina la Yesu.
Amina. Amina. Amina.
Nasema nafsi yako iwe na kiu na mambo ya kiungu.
Yes.
Ifurahie ibada.
Amina.
Ifurahie kukaa na Mungu.
Amina.
Ifurahie kumtumikia Mungu.
Amina.
Hata ukilala nafsi yako waza matendo makuu ya Mungu.
Amen.
Waza neno la Mungu inasema nini. Waza utajiri wa kiungu ukoje. Ili niwe tajiri kwa Mungu inabidi nifanye nini? Waza namna gani nitakuwa na mke wangu baadaye. Waza namna gani nitakuwa na mume wangu mzuri baadaye. Waza yule mwanaume kutoka kwa Mungu, mwanamke kutoka kwa Mungu, Mungu ambaye alimkusudia kwenye maisha yako. Waza yaliyo mazuri, waza yaliyo matendo makuu, waza namna gani utamtendea, utamfanyia Mungu kazi. Waza utajitoa nini kwa ajili ya kazi ya Mungu. Waza nitaweka nini kwa ajili ya alama ndani ya kazi. Hata nikifa leo, kipi ambacho atakumbukwa nacho kwa kazi ya Mungu? Hata leo nikiondoka nimeweka alama gani? Waza nifanye nini ili Mungu anipatie nyumba ya kifahari, nijenge gorofa kwenye umri mdogo. Waza nifanye kitu gani kwenye umri nilionao ili nimiliki magari ya kifahari. Waza nifanye kitu gani ili watu waokoke ndani ya familia yangu, ukoo wangu.
Waza nini kifanyike ili mume wangu afuate imani ya Mungu? Nini kifanyike ili mke wangu ampende Mungu? Nini kifanyike ili tuambatane pamoja na familia kwenye mambo ya kiroho? Waza, Mungu, nifanye kitu gani ukoo wangu, familia yangu? Tumezaliwa tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja, kiuno kimoja, lakini hatuna maelewano. Nini kifanyike Mungu? Waza hayo yaliyo mema, yale unayoyawaza ndio atakukaa moyoni mwako, ndio atajaa kwenye kifua chako, ndio ambao yako takutokea.
Yes. Yes. Amina.
Usifikiri labda ni dhambi kuwaza magari mazuri. Ni sehemu ya neno la Mungu. Usifikiri ni dhambi kuwaza nyumba. Ni sehemu ya neno la Mungu. Usifikiri ni dhambi kuwaza utajiri, ni sehemu ya maneno ya Mungu. Lakini waza kwa upana. Kila aliyo mapenzi ya Mungu ndio yakae moyoni mwako.